Bwana, saga linalomhusu Alikiba mfalme wa Bongo Flava pamoja na mwanadada Niffer ambaye huyu ni mfanyabiashara tuseme, ambaye amekuwa ni ana influence kubwa sana kwa hasa kwa vijana sasa hivi. Saga hilo limeendelea kuwa kubwa siku hadi siku, na hivi karibuni Niffer amefanikiwa kufanya interview ambayo alikuwa akizindua duka lake pale mitaa ya Sinza, au sio? Na kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza, na moja kitu ambacho aligusia ni kuhusiana na swala zima la Alikiba ambalo limeendelea kuhusishwa naye licha yeye na Alikiba wote wawili kulikana. Je, nini ambacho kinaendelea? Kwanza kabla ya kuanza sijakupa story hiyo yote, ni kusina kukaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali jiunge na familia yetu kubwa kabisa ya watu 5,400 na ambao tunaendelea kuenjoy haya mastori vizuri kabisa kupitia hapa hapa The East African Buzz. Kwa sababu kwa kusubscribe utakuwa umejiunga nasi na kamwe hautopita. Usahau kulike, comment pamoja na kushare, tuendelee kwa pamoja na usipitwe na chochote. So tukiingia katika story yetu ambayo inamhusu mwanadada Niffer pamoja na Alikiba, of course ni vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, lakini still ukizingatia facts kuhusiana na swala hili la watu wazima hawa wawili, utaelewa kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu after all Alikiba ni baba wa familia, ni mtu ambaye ameoa, na licha ya kwamba kuna back and forth kuhusiana na familia yake yeye pamoja na mkewe Amina, lakini still bado ndoa yao bado iko solid, na of course Alikiba yeye mwenyewe ameshasema ya kwamba yeye pia bado yupo katika mahusiano na ni mtu ambaye ameoa na pete yake bado tunamuona nayo. So watu kuhusisha na jambo kama hilo kidogo kwa Niffer imekuwa shida, lakini after all Niffer nimependa the way ambavyo jinsi ameapproach hii issue alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika interview ambayo ameifanya, kwa sababu ameweka wazi tu ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea, ni vile tu watu wanapenda ku connect dots, wakiona kitu fulani na kitu fulani basi wanadhani wanapiga tu mstari kwamba let's say watu wanatoka, kwa sababu wamekuwa wakihang out pamoja kwa muda mwingi sana, na of course wamekuwa wako free sana, wanajiachia sana, it's like yani kama hawajali kama kuna cameras ama kuna chochote kile ambacho kinaendelea kinachowazunguka watu hao wawili. Kama tunavyojua ni public figures ambao watu wengi wanajua, lakini pia ni watu ambao wana influence kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo. So uwepo wao karibu na jinsi ambavyo wanajiachia unaweza kutengeneza maana mbalimbali, na of course moja hizo maana ambazo zinaweza kutengenezwa, watu wanaweza kusema kwamba wana date, na ndio kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kitrend sana sana sana. So Niffer amejaribu kuliweka hilo clear kabisa na kusema kwamba yeye afahamu chochote ambacho kinaendelea, hicho ambacho watu wanakizungumza nje kwamba watu hawa wawili wana mahusiano. So yeye amejiweka wazi ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na Alikiba, ila tu ni ukaribu wa kazi, na of course ameendelea kumpa shout out Alikiba kwa msaada ambao amekuwa akiendelea kumpa, kwa maana ya kwamba ile support ambayo ameendelea kumpa Alikiba imeendelea kuwa positive na imemfanya aendelee kumpush, na hata hiyo issue yake ya kufungua duka jipya lingine ambalo amelifungua Sinza, ni kama ni moja ya vitu ambavyo Alikiba amekuwa akimshauri kila siku ya kwamba afanye vitu vingi, ajaribu kupunguza marafiki, kama jinsi ambavyo tunamjua Alikiba hana marafiki wengi, ingawa na watu wengi sana wanaomzunguka, lakini still ameendelea kumshauri apunguze watu ambao wanaweza kumtoa kwenye ile focus ambayo hapo nayo, kwa sababu akiwa na marafiki wachache anaweza akachukua ushauri wa mtu mmoja ama wawili watatu ambao anaweza akaenda nao straight na akafocus vizuri, na of course akaenda kutoboa. Kwangu mimi naona urafiki wa Niffer na Alikiba umekuwa na positive in a two way traffic I'll say, kwa sababu ni kama urafiki ambao unatoa na unapata pia. Alikiba amekuwa akimpa sana push Niffer, lakini pia at the same time Niffer naye pia ameplay part yake. So hiyo ni part ya Alikiba ambayo tumeona kwamba amekuwa akimshauri vitu vingi afanye, kwa sababu kama tunavyojua Alikiba pia ni mfanyabiashara na vitu vingi na experience. So Niffer ambaye ni mfanyabiashara mchipukizi, ingawa sio sana, lakini anaifanya vizuri kwa kiasi chake, kukaa na mtu wa karibu kama Alikiba inakuwa inampa kwake yeye faida, kwa sababu at the end of the day unapokuwa umekaa karibu na mtu ambaye anajua biashara, basi na biashara yako automatically itaanza ku elevate ielekee juu, kwa sababu atakupa ushauri wingi kutokana na experience ambayo anayo. Lakini je, Niffer kwenda kwa Alikiba, nini ambacho Alikiba anakipata kwa Niffer? Mimi nimenotice kitu kimoja. Alikiba of course kwanza kabisa anakuwa happy kama ambavyo tunaona, mimi sijawahi kuona Alikiba akiwa na Niffer then anakuwa kama vile ameboeka na vitu vingine kama hivyo. Of course amekuwa na furaha sana, lakini tukizungumza upande wa biashara ya Alikiba ambao mainly ni muziki na vitu vingine, ukiachana na vitu vingine, muonekano wa Alikiba umechange recently kama umenotice hicho kitu, kwa sababu tangu Niffer ameanza kumvalisha Alikiba, sikumbuki ni lini, lakini nakumbuka exact kwamba kuna kipindi fulani ambacho Alikiba rasmi alienda kupiga picha fulani hivi, then baada ya hapo akawa amevalishwa na Niffer, then baada ya hapo nadhani ndio muendelezo wa hichi chote ambacho nakiona sasa hivi. Alikiba amekuwa na muonekano tofauti kama ambavyo unaziona hizo pictures, like ame elevate, yani it's like yani kama Niffer ametoa mchango mkubwa sana kwa muonekano mzima wa Alikiba. Alikiba of course siku zote amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuvaa vizuri, lakini ilikuwa ni very simple na of course anazingatia vile vitu vyake basic ambavyo anavipenda na anajua vinamkaa. Of course Alikiba ni mwili wake ni kama henga, hata akivaa gunia watu wanasema anaweza akapendeza, lakini still of course katika upande wake wa sasa hivi Alikiba sio mtu ambaye alikuwa anaendana na mavazi ya trends na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona Alikiba anaanza kupata hiyo taste, na of course kwa msanii ni kitu kizuri, kwa sababu jinsi unavyoijenga brand yako kwa mashabiki na kwenye social media na vitu vingine kama hivyo, positively wewe itakuja kwako kwamba utapokea mrejesho mzuri, kwa sababu Muonekano pia inaingia katika ile package ya usanii na msanii kujibeba mwenyewe jinsi ambavyo anajiweka ili mambo yake yaendelee kuwa mazuri. So kwa upande wa Niffer nadhani ameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba Alikiba sasa hivi muonekano wake umebadilika na umeendelea, sio umeanza kuwa mzuri, unaendelea kuwa mzuri kutokea pale ambapo alikuwa ameanzia kutoka kwa Alikiba, kwa sababu we know Alikiba kwamba amekuwa akipendeza siku hadi siku. So kuja kwa Niffer nadhani imembadilisha trend hata ya mavazi, anavaa hata vitu ambavyo vina trend sasa hivi, ingawa sio kwa sana, lakini still anajaribu kumixia Alikiba kitu ambacho ni kizuri sana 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 kwa msanii kujenga brand. Tumeshaona wasanii wengi. Kuna Diamondplatnumz alikuwa na Qboy Msafi, si ndio? Alikuwa anamshughulikia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa katika kujenga brand yake, na of course amekuwa akifanya poa hata kipindi ambacho Qboy Msafi ameondoka. It's true kwamba Diamond kidogo kwenye mavazi ni kama ameshake, lakini still bado unaona ana uphold na anaendelea kufanya vizuri kwenye swala hilo. Harmonize muda wote yupo kifua wazi. I'm just joking. Mashabiki wa Harmonize msije mkanijia juu. Like na yeye pia yupo vizuri kwenye fashion kwa sababu na yeye pia tunaona ana drip na vitu vingine kama hivyo. Wasanii kama wa nje kama kina Wizkid tunaona wanaingia madeals na watu kama Dolce and Gabbana, wanaingia mikataba na Puma, hapo namzungumzia Davido, lakini pia Balenciaga pamoja na kina Burna Boy hivyo. Yani brand ya msanii inabebwa kwa design hiyo. So that's it kuhusiana na Alikiba pamoja na Niffer, ambapo it's all about positivity tu kwa watu hao wawili kuwa karibu, kwa sababu kila mtu ana benefit kutokea kwa mwenzake, na hiyo issue ya mapenzi ipo kando kwa sababu hawapo kwa ajili ya hiyo. Yes, so that's it kutoka kuhusiana na Niffer na interview ambayo imefanya hivi karibuni na kuhusiana na impact yake katika swala zima la muonekano wa Alikiba hivi recently, kwa sababu umebadilika na umeendelea kuwa vizuri kutokea pale ambapo ulikuwepo. So nini maoni yako? Uwanja wa comment uko hapo wazi kwa ajili yako. Subscribe, like na comment, tuendelee kwa pamoja. Mimi ni Times kuhakikisha hapa nakupa yote ambayo unahitaji. Karibu.